Aha, sasa hii sehemu ya 4 ni sehemu ambayo tunataka tujue Sofia atajibiwa nini na Potifa. Na sehemu hii ya 4 ni sehemu ambayo tutajua kabisa kiundani zaidi huyu jamaa ilikuwaje kwaje na kuna kitu gani ambacho kimefichwa kupitia huyu mtu wa kuitwa Potifa ambaye ndio kichaa mwenye siri nzito. Mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Fidelis Pianist na mimi msimuliaji wako naitwa Mr. Elnai Simulizi. Tuendelee.
Kaka, mi bado sijaelewa kabisa. Sasa wewe kwa nini uliua mabosi zangu? Alafu umetaja jina la Hidaya. Ni Hidaya yupi huyo? Manake isije ikawa unamsema mama yangu.
Kuhusu sababu ya kuwaua mabosi zako, hizo siwezi kukuelezea saizi. Lakini kuhusu huyu Hidaya nitakwambia. Hidaya ninayemzungumzia ni mama yako mzazi, na baba yako mzazi alikuwa ni Mr. Zeno ambaye ndio baba yao na wadogo zangu Felita na Melita. Kwa hiyo wewe wale ni kama dada zako. Kama unakumbuka vizuri, mara ya kwanza wewe kufika mjini uliletwa na dada mmoja hivi na alikupeleka pale ulipokuwa unafanyia kazi. Unajua aliyekuunganisha wewe kwenda pale ni nani? Ni mimi ndiye niliyefanya huo mpango. Na mimi sikukupeleka pale kwamba uwe dada wa kazi, bali nilikupeleka pale ulelewe kama mwanafamilia wa pale na ile familia. Sijui utakuwa umenipata.
Sasa mbona kama mimi naota tu? Yaani inakuwaje kwaje hiyo? Eti useme hao wadogo zako ni dada zangu mimi, alafu ilikuwaje ukanipeleka kwa mabosi na mwisho ukawaua? Yaani hiyo inakuja kivipi? Ni unajua bado hata sikupati vizuri. Bado hata sijakuelewa.
Sofia, embo nisikilize. Sijakwambia niliwaua. Nimekwambia huenda niliua au sikuua. Kwa hiyo kana majibu yote mawili. Siku ikifika utajua kila kitu, lakini kwa saizi kazi moja tu nataka nikupe.
Kazi gani hiyo sasa, ya kihalifu au?
Sofia, mpaka hapo ulipo wewe ni mhalifu na una makesi kibao kweli kweli. Kitu ambacho mimi nataka ufanye ni wewe kupambania haki ya dada zako. Na sijui ni wapi Felita na Melita walipopelekwa. Kwa hiyo nataka wewe ukafanya hiyo kazi ya upelelezi.
Asa huo upelelezi mimi nitaufanyaje? Yaani naufanyaje fanyaje? Mbona kama unaniweka katika wakati ambao mimi siuelewi?
Inabidi tusuke mipango ili wewe ukauzwe kwa watu ambao wanaonekana mtandao wao ni mkubwa. Potifa alitoa maelezo hayo ambayo alifanya Sofia tikise kichwa kwa kukataa kwamba haiwezekani, lakini Potifa alimshawishi na kumpatia plani nzima mpaka binti Sofia alijikuta kikubali. Sasa upande wa huku uraiani, kichaa Potifa alikuwa anatafutwa kama dhahabu na askari. Yaani walikuwa wanamsaka kila kona, Na huku akiwa ameuma meno kwa hasira. Yaani kila kona ya mtaa walipita, mpaka kwenye majumba mabovu nako walipita pasipo mafanikio. Sasa kutokana na kwamba ile biashara ambayo Deo alikuwa anaifanya, ambayo ile biashara haikujulikana ni biashara namna gani, biashara ya kuwa na watu wazito wazito, mpaka watu wakubwa waliingilia kati. Maana ilianza kugundulika kwamba Potifa sio kichaa, ni mtu anayejielewa. Mkuu wa kituo cha polisi naye alikuwa yupo katika mtandao ule ule wa biashara. Kwa hiyo basi naye mwenyewe alikuwa amevalia njuga lile swala la kumsaka kichaa Potifa. Matangazo yaliwekwa kila kona yakimhusu Potifa na akimtafuta kwamba ni kichaa mhalifu anayejitambua. Picha za Potifa zilibandikwa kila kona na huku ikiwa imeandikwa kwamba atakayemkamata Potifa basi atajishindia donge nono la pesa, ili mpaka pesa ilikuwa imetajwa katika hayo magazeti au katika hayo matangazo. Hivyo basi atakayempata mtu huyo atapatiwa pesa za kutosha. Watu walikuwa hawaamini kama kazi nyepesi vile ina mtonyo mkubwa kiasi hicho. Wauni ambao hawana kazi mtaani siku hiyo walijitapa kabisa na kupita kila mahali. Walijipa kazi na ajira wenyewe ya kumsaka Potifa kila chochoro ambayo kwao waliamini watamuona. Maiki rafiki yake na Potifa, baada ya kuona mtaani kumechafuka, ikiwa ni majira jioni, alienda kwenye maficho na kumpelekea taarifa Potifa kwamba anasakwa kama dhahabu. Maiki, Maiki, mimi kuhusu mimi kusakwa. Hata usijali, atapita tu. Nishapitia mambo mengi sana huko nyuma, kwa hiyo nimekwisha kuyazoea. Ebu nenda kande mazingira ili tujue Sofia anafika vipi mikononi mwa Deo.
Blaza. Mimi naona hiyo ni kazi hatari sana kwa Sofia. Nilivyofanya kwa uchunguzi kangu kadogo kadogo, wale watu wana mtandao mkubwa sana kuliko hata unavyofikiria. Sofia hataweza na anaweza akafia huko huko. Mimi naona ni bora wewe ungeenda ili ukapeleleze mwenyewe, kwa sababu wewe una uwezo wa kutoroka. Yaani uwezo wa kutoroka wewe uko nao. Lakini Sofia kaka, kwake litakuwa ni jambo kama la hatari sana.
Maiki, Maiki, kwa hiyo mimi unaona plani yangu ni ya kifalafala, si ndio? Mimi najua namna gani Sofia nitamsaidia baada ya yeye kujua mengi kuwahusu.
Kaka, sio kwamba mimi nadharau plani yako, lakini kumbuka wewe hujui wale wanakompeleka Sofia ni wapi na wanaenda kumfanya nini, au mazingira yale kunafananaje. Haya basi, kwa mfano chukulia wewe unasema utamuokoa. Je, kama wao mpango wao ni kumuua mtu wakiwa kwenye ndege? Usitoke umechelewa kaka, umemsababishia mtu kifo.
Sema leo Mike, umeongea pointi ya maana sana. Hiyo akili sijui umeitoa wapi we fala. Lakini sema ni kweli, huenda wale watu wakawa tofauti na ninavyofikiria. Ebu sawa sawa, andaa mazingira, naenda kujikamatisha mwenyewe ili huo upelelezi nikafanye mimi mwenyewe. Potifa aliamua kugairi plani yake ya mwanzo ya kumpeleka Sofia. Sofia meno yake yote alimtoka baada ya kusikia kwamba yeye hatahusika katika huo mpango. Manake mapigo ya moyo yalikuwa yanazidi kumwenda kasi, sio mchezo. Dakika zilizidi kusogea na yakawa majira saa 2 za usiku. Mike alimfunga Potifa mikono ili ionekane kwamba yeye amemkamata.
Mdogo mdogo Mike alikuwa anamsogeza Potifa kituo cha polisi. Sasa wauni mtaani wenye njaa zao, baada ya kuona vile, waliona hawawezi kukubali kizembe kizembe. Yaani walikuwa wamemsaka Potifa toka mchana kwa siku hiyo kwa jasho na uvumba, alafu eti kizembe vile waone mtu mwingine anampeleka Potifa kwenda kuchukua pesa nodo. Mike akiwa mdogo mdogo na Potifa, mara wauni kama 10 wakiwa na marungu walijitokeza, wenye vijisilaha vyao walivyovificha, visu, viwembe na bisibisi. Wakaanza kumtishia Potifa.
Wadogo, kama unajipenda tuachie huyo mtu. Potea mara moja. Yaani tunakwambia tena, kama unajipenda muuni, mwachie huyu jamaa.
Yaani kuna mwamba akiwa ananuka bangi kwa muda huo na pombe za kienyeji alizungumza, na huku akiwa anaonekana kwamba ana shida na maokoto, alitoa kitisho kwa sauti ya kukoroma. Mike alikuwa hataki kabisa makuu. Baada ya kuona hivyo, alikonyezwa na Potifa kwamba asepe, na kweli bwana Mike akawa ametoka spidi ya kufa mtu mnyaturu yule. Mpaka wale wauni walianza kucheka, na huku akiwa anajiona kwamba wao ni wababe. Wauni wakiwa wanaona pesa zinaelea, walimfikisha Potifa mpaka kituoni usiku ule, na huku akiwa anamsukuma kwa vurugu. Ni kama kawaida kwa Potifa, yeye alikuwa anajifanya ni kichaa, yani mtulivu kweli kweli. Wanakwambia msikilizaji, siku zote jambo silolijua ni usawa na usiku wa manane, usiku wa giza. Wale wauni wangejua ni bora wangemwachia Potifa au wangemwacha apelekwe na Mike ambaye ndiye mtu wake. Na kifupi tunasema kwamba tamaa pamoja na njaa zao ziliwaponza. Wapuuzi nyie, kuanzia saizi wote chini ya ulinzi. Yaani mlimficha ili mpate pesa, si ndio? Haya, pigeni magoti wote, piga magoti wote. Mnamleta ili mpate pesa, si ndio manake? Shuka chini wote nyie. Oh, hiyo ilikuwa ni kauli ya afande iliyofanya wauni wote wale wabaki wametumbua macho. Yaani badala ya kupewa pesa, wao walianza kupewa virungu. Na bahati mbaya wale wauni walikuwa wananuka bangi sio kawaida.
Afande Muro, alafu hawa wapuzi wanavuta bangi kinoma. Ebu
Wekeni ndani wote hawa, kesho atajibu vizuri. Ilikuwepo ni kauli ya afande mwingine pia. Wauni wale wapatao 10 wakiwa wanasindikizwa na virungu waliwekwa ndani. Kulaumiana na ningejua ningejua ndo maneno yaliyokuwa yanasikika kutoka katika wale wauni. Na huko misonyo ya kila aina, hasira zikiwa hazikauki. Potifa yeye alichukuliwa usiku ule ule na tena mkuku mkuku mpaka kwa huyo bosi ambaye alikuwa anaitwa Deo. Na inaonekana huyo Deo alikuwa kama chambo tu, lakini nyuma yake kulikuwa kuna vibopa wengine, nikimaanisha kwamba kulikuwa kuna watu wazito wazito wenye vijipesa. Oh, sio vijipesa, wenye mapesa.
Deo, tulikuahidi masaa 10 hayatapita.
Na leo kweli ipo hivyo. Mtu wako huyu hapa, lakini wamui jitahidi kumlinda, litakalotokea sisi hatuhusiki kwa chochote. Jitahidi sana kumlinda kaka. Wale askari baada ya kufikisha Potifa kwa Deo, nayo ndiyo maelezo ambayo walioyatoa. Na kweli walipopokelewa tu Potifa alichukuliwa na kwenda kufungwa sehemu. Kwanza kile chumba kilichokuwepo Potifa kilipuliziwa hewa fulani hivi ambayo Potifa hakuijua ni hewa ya namna gani. Manake baada ya nusu saa kupita, Potifa alizimia na kuelewa kilichoendelea pale kwa wakati ule. Masaa yalizidi kusogea na hatimaye ilifika siku nyingine. Potifa alikuja kuzinduka akiwa haelewi yuko wapi. Kwanza alionekana amefungwa katika boksi kubwa na huku mdomo wake ukiwa umewekewa gundi.
Potifa alikuwa anahisi kama yupo kwenye kitu kinachotembea, lakini ndo hivyo hakujua ni kitu gani hicho. Masaa yalipita kutosha. Potifa alihisi kabisa lile boksi alokuwa ameliwekwa lilikuwa limebebwa na kupelekwa sehemu, na huku akiwa anasikia watu kama wakiwa wanazungumza. Hiki mbona kama ni Kihindi hichi? Mbona ni lugha ya Kihindi? Inamaanisha kwamba nimekwisha kufika India au? Oh, akiwa ndani ya boksi na huku akiwa anasikiliza watu walivyokuwa wanazungumza. Potifa alijiuliza swali ambalo hata wa kumjibu hakuwepo. Potifa alisikia mungurumo wa gari, na baada ya hapo alihisi mtetemo, ikiwa ni ishara ya kwamba lile boksi alilokuwemo ndani lipo katika gari ama lipo ndani ya gari. Safari ilikuwepo ni kama nusu saa hivi. Baada ya hapo gari ikawa imesimama na huku ikiwa imezama katika moja ya jengo kubwa, jengo la kifahari kweli kweli. Boksi lile likawa limebebwa mpaka ndani ya jengo lile kubwa. Baada ya hapo lilipandishwa karibia ghorofa ya 10 kwa kutumia lifti, na hapo ndipo lilipokuja kufunguliwa. Potifa alishangaa mazingira yale ambayo alikuwa anayaona. Mbele yake aliona watu kama 7, na huku watatu kati yao walionekana ni wanajeshi, manake walikuwa wameshika silaha zao kabisa. Alibebwa mzobe mzobe mpaka kwenye chumba kingine ambacho kilionekana ni chumba maalumu. Lakini Potifa alibaki kutumbua macho baada ya kuingizwa huko ndani. Aliona kuna vyumba vingi vingi, na huku ndani ya vyumba hivyo kukiwa kuna watu wa kutosha wakiwa wamefungiwa. Yaani ilikuwepo ni mfumo wa jela au mfano wa jela fulani hivi. Potifa alienda kusukumizwa katika chumba alichokuwa anatakiwa kukaa. Baada ya kufikishwa mule ndani katika kile kichumba, alijikuta watu kama watatu hapo mule. Kwanza alikuwa hata hajui wale watu ni wa nchi gani. Maanake aliposalimia kwa lugha ya Kiswahili hawakumuelewa, na wale walipomuongelesha wala naye mwenyewe hakuelewa. Alitulia kimya kibubububu ndani ya kile chumba, manake hata lugha za wale jamaa hakuzielewa. Masaa alisogea na siku hiyo ilipita, na kuwa ni asubuhi mpya tena majira ya saa 5. Basi bwana, ulikuwa ni muda ambao chakula kilikuwa kinagaiwa kwa wote waliokuwa wamefungwa mule ndani. Potifa mpaka muda huo alikuwa haelewi maana ya wao kufungiwa kule ndani, na alianza kupata imani kwamba huenda wadogo zake wapo mule mule. Wale majamaa ambao walikuwa wamefungwa na Potifa, baada ya chakula kuletwa mule ndani, ilibidi eti wamfanyie Potifa undava. Yaani kile chakula alichokipewa Potifa walikichukua kwa nguvu, na huku wakiwa wanamuona eti Potifa ni kiazi fulani hivi, yani litoto lizembe lizembe, litoto linyama uzembe lisilokuwa na nguvu yoyote. Alitulia Potifa, wala kutaka kuleta ubishani. Masaa yalisogea, ilipofika majira saa 8, jamaa mmoja alikuja kuchukuliwa kinguvu, na alionekana yule jamaa anaogopa mno, na hiyo ilikuwa ni dalili kwamba huku wanapopelekwa huenda hakuna usalama kabisa wa kupona. Inabidi hapa nifanye jambo fulani sasa, nisichelewe chelewe, muda unaongea. Na hayo yalikuwa ni mawazo ambayo yalimjia Potifa kichwani baada tu ya kuona kuna haja ya kufanya uchunguzi zaidi. Masaa yalisogea mpaka ilifika majira saa 5 usiku, na hapo ndipo Potifa aliona ni muda mwafaka kufanya jambo lake. Kwanza Potifa alianza kupiga makelele ndani ya chumba kile mpaka wale jamaa ambao walikuwemo mule ndani walibaki wakimshangaa tu kwamba bwana mdogo amepatwa na mapepo ya namna gani jamani. Walianza kushangaa kweli kweli, msikilizaji. Na hazikupita hata dakika 3, Walinzi walifungua mlango wa chumba kile na kuingia mule ndani ili kuona nini kinaendelea mpaka mtu anapiga makelele kiasi kile. Potifa alichokifanya kwa wale walinzi kilifanya wale jamaa ambao walikuwa naye chumba kimoja waliokuwa wanamuona kiazi mule ndani waanze kutetemeka na kuogopa. Hivi unajua kwamba Potifa aliruka juu na kuzunguka mateke dabodabo? Yaani aliwapiga kipigo cha sekunde 2 tu. Wale walinzi pamoja na mbavu zao zote walijikuta wapo chini, na huku damu zikiwa zinawatoka na hawakunyanyuka tena, walinyamaza papo hapo. Basi bwana, akawa ametoka mule chumbani Potifa kwa umakini mkubwa. Maeneo yale ambapo kulikuwa kumejengwa mfumo wa gereza, kulikuwa kuna vyumba zaidi ya 20, na vyote vile vyumba watu walikuwa wamefungiwa ndani yake, na huko kukiwa kuna walinzi wa kutosha. Sasa baada ya Potifa kutoka katika kile chumba ambacho yeye alikuwemo, ni kama wale walinzi ambao walikuwa wamezagazagaa katika korido walimshtukia. Lakini Potifa alikuwa ni hatari zaidi ya hatari. Alikuwa ni mtu wa haraka haraka kama risasi. Kuna mlinzi alijaribu mpaka kurusha risasi, lakini Potifa alikwepa na kuruka kwa juu. Potifa alikuwa anapita kama upepo. Ndani ya dakika 5 walinzi wote kule ndani walikuwa hapo chini. Kila mtu alikuwa anajishika alipokuwa anajua yeye, na palipokuwa pana muuma yeye alikuwa anajishika, anajikamata, na wengine walikuwa wamezimia kabisa, msikilizaji, kwa muda huo. Potifa alianza kupita chumba kimoja baada ya kingine, ili mradi kuwatafuta wadogo zake ambao wao walipotea. Alipita vyumba vyote wala hakuona wadogo zake. Mpaka hapo Potifa aligundua kwamba watakuwa wamekwisha kuuawa. Basi bwana, alizama kwenda moja ofisi ya maeneo yale Potifa, na kisha alimkuta mdada fulani hivi pale ofisini. Na huku mdada yule akiwa amepitiwa na usingizi mzito wa kusinzia, akiwa amejilaza katika juu ya meza. Potifa alivyoangalia kompyuta ya dada yule, aligundua ndo mtu aliyekuwa anahusika kuangalia ulinzi wa jengo zima kupitia kamera. Maana kwenye ile kompyuta ya jengo zima na korido zote zilikuwa zinaonekana kwa pale katika ile kompyuta. Alichokifanya Potifa, alimuongeza usingizi zaidi ule dada kwa kumzimisha kabisa. Baada ya hapo Potifa alitoka. Lakini kabla hajaondoka maeneo yale Potifa, kitu alichokifanya, aliwafungulia watu wote ambao walikuwa wamefungwa kule ndani. Baada ya hapo alianza kushuka gorofa za chini kupitia ngazi. Na kwa uoga mkubwa, wafungwa wote ambao walifunguliwa na Potifa walianza kumfuata Potifa kwa nyuma nyuma, wakiwa wanaona yeye ndio mkombozi wao. Potifa, mtoto wa Kitanzania, akiwa anaongoza msafara wa watu wengi sana, mamia ya watu, maelfu, wakiwa wametoka katika nchi mbalimbali, walifika mpaka gorofa chini kabisa. Na hapo ilibidi waanze kuusaka mlango wa kutokea nje. Lakini wakiwa na dhurula kule ndani, mara kundi la askari wakiwa na silaha walizama mule ndani na kuweka wote chini ya ulinzi. Potifa akiwa haelewi wale askari ni wakina nani, na wale askari ni wa upande wa serikali gani, au ni walinzi wa lile kampuni. Lakini alikuja kuelewa baadaye kwamba wale walikuwa ni walinzi wa kampuni ile ile, na hiyo ni baada ya kuona wakirudishwa kule kule walikokuwa wametoka. Potifa alikuwa hayuko tayari kurudi tena kule ndani. Sasa wakiwa hapo katika ngazi na huku ameshikiwa bunduki kabisa kwa nyuma, Potifa alianza vurugu pale pale, hakuchelewa. Yaani ilikuwepo ni heka heka ya maana. Na kwa wale wenye uoga walilala chini ili wasije kukumbana na risasi. Lakini Potifa yeye alikubali tu, yeye apambane vya kutosha. Bahati nzuri alifanikiwa kuchoropoka katika jengo lile kwa mbinde kwelikweli, lakini tayari Alikuwa amepigwa risasi ya mguu wakati akiwa anajaribu kukimbia. Na kwa kuwa zilikuwa ni nyakati za usiku, Potifa alifanikiwa kuwatoroka walinzi wale ambao walikuwa na silaha nzito mikononi mwao, na alijikuta akizunguka zunguka, akakutana na doria. Manake nchi za wenzetu ulinzi ni masaa 24 kila kona. Baada ya doria lile kumuona Potifa, ilibidi wamuungie na kuanza kumtimua. Sasa kutokana na risasi ambayo alikuwa amepigwa Potifa, wala hawakupata tabu yoyote ya kumkamata, walimkamata. Baada ya kumkamata, kwanza Potifa alijifanya mezimia, yani pumzi zake alikuwa anazibana na kuzitoa kwa tabu mno. Doria wale walipochunguza waligundua kwamba Potifa ana risasi mguuni, na waliamini kwamba huenda ndio imemfanya azimie. Na kutokana na askari wale kuhofia kwamba kesi inaweza kuwageukia wao, kwamba huenda wao ndo wamempiga risasi mtu huyo, kitu walichoamua ilikuwa ni kumrusha Potifa katika mtaro. Baada ya askari wale kuondoka, Potifa alinyanyuka tena na kuanza kujikongoja. Ilibidi Potifa atafute sehemu na kutulia, na huku akisubiri pakuche ili aende katika ubalozi wa nchi yake husika. Ni kweli palipokucha Potifa alianza kuuliza ubalozi wa nchi yake, japokuwa alikuwa anajua ni mtu anayetafutwa mno nchini kwake. Na kutokana na Potifa kujua baadhi ya lugha za kimataifa, wala haikumpa ugumu wowote wa kuulizia. Potifa alifanikiwa kufika katika ubalozi wake husika na kuelezea maswahibu makubwa yaliyomkumba. Kijana Potifa alisaidiwa kupewa matibabu na kutolewa ile risasi ambayo ilikuwa ipo katika mguu wake. Baada ya mawasiliano kati ya ubalozi na serikali kutoka nyumbani, ilisadikika kwamba Potifa anatafutwa na alikuwa anazuga kama kichaa. Kwa hiyo hata baada ya Potifa kupona, ilibidi asafirishwe kurudishwa nchini akiwa chini ya ulinzi kama mtuhumiwa. Baada ya kufika tu nchini, Potifa alichukuliwa na askari mpaka kituoni ili kwenda kujibia tuhuma zilizokuwa zinamkabili. Kwanza, baadhi ya askari ambao walikuwa wamehusika kumuuza Potifa kwa mtu aliyekuwa anaitwa Deo walibaki wanashangaa tu kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Potifa anakuwa mzima na kurejeshwa. Siku hiyo kwanza ilipita. Ilipofika siku nyingine, Potifa alikuja kuchukuliwa ili apelekwe kwenye chumba cha kuhojiwa, na muda huo Potifa alikuwa bado hajajua kosa lake ni lipi. Alipelekwa kwenye chumba cha mahojiano na chumba cha mateso. Lakini akiwa yuko pale, kuna sura alishangaa kabisa. Alishangaa alikuwa anaiona ikiwa inaingia mule ndani. Alikuwa ni kaka yake na aliyekuwa mume wa mama yake. Yaani alikuwa ni baba yao mkubwa na kina Felita. Na bwana huyo ilisadikika baada ya kuwauza watoto wa ndugu yake, yeye pamoja na familia yake walihamia Afrika Kusini. Kijana, yaani ulimuua mdogo wangu Mr. Zeno, ukamuua na mama yako. Ukaona haitoshi, ukaamua kuwaua na wadogo zako Felita na Melita. Kweli wewe haufai kuwa katika jamii. Na ulivyo mpuuzi unajifanya eti ni kichaa mitaani, eh? Sio? Hiyo ilikuwa ni kauli ya yule baba ambaye alionekana na uhusiano fulani hivi na askari. Manake pamoja na kwamba sio askari, lakini alivyokuwa na hoji na kumhoji Potifa, ilikuwa ni dhahiri kwamba yeye alikuwa ni kama askari mpelelezi, lakini sio.
Mr. Puka, huna haja ya kumhoji sana huyo. Eh? Huyo kijana ni kupelekwa mahakamani akapigwa kifungo cha maisha basi au kunyongwa. Unamhoji nini?
Kuna askari akawa amekazia na kumkazia Potifa macho muda ule.
Alafu Afande Muro, vipi umewasiliana na Deo na kumuuliza kwamba kilitokea nini mpaka mpuzi huyu karudi huko?
Na kuna askari mwingine akiwa hata hamuhofi kabisa Potifa kwamba anamsikia, alimuuliza hivyo afande.
ambaye ndo alikuwa mtu alikuwa anawasiliana na tajiri Deo mara kwa mara. Yule si mpuuzi tu. Ni bora hata asijue, manake ataanza kutoa lawama zisizokuwa na kichwa wala miguu. Lakini kuna mzigo mwingine nimeuchora kama siku ngapi tutampelekea huko kwa niaba ya huyu. Acha mpuuzi huyu akaoze jela tu kwanza. Afande Muro akiwa anajiamini kweli kweli alijibu hivyo. Muda huo Potifa alikuwa akiwakata jicho tu baya na akitambua kwamba baada ya muda mfupi atafanya ya kwake. Mr. Puka ambaye ndo baba yake mkubwa na wadogo zake Potifa aliondoka pale na huku akiwa amewanongoneza wale askari kitu. Na siku hiyo Potifa alipigwa vibaya mno, yani virungu vilishinda katika mwili wa Potifa. Na alikuwa anapigwa pasipo hesabu wala kuuliza. Sio kwamba labda alikuwa anahojiwa, lakini alikuwa anapigwa pasipo kuhojiwa. Msikilizaji, Embu turejee upande wa pili, huku alikokuwa kijana Mike na binti Sofia. Wao walikuwa wanapanga mbinu za kwenda kumtorosha Potifa kule alikofungwa, na hiyo ni mara baada ya kupata taarifa zake.
Lakini Mike, si ulisema Potifa anaweza kutoroka mwenyewe? Kwa nini sasa si tuende labda?
Sofia alionekana kuwa na uoga fulani hivi na alikuwa hataki kutoka kule mafichoni kabisa. Kwanza akiwa pale palikuwa pazuri, lakini pili alikuwa anajisikia huru akiwa kule. Lakini pamoja na kumshawishi Mike, ila ndo kijana Mike alibaki na msimamo kwamba ni lazima waende wakamsaidia Potifa. Siku hiyo ilipita. Ilifika siku nyingine Potifa bado akiwa pale kituoni. Askari walikuwa wanapata raha kumwona Potifa akiwa anateseka na kuugulia maumivu ya kipigo alichokuwa kimpatia pale kituoni. Ilipofika majira ya mchana, Mike alifika pale kituoni kumwona Potifa na kuangalia mazingira kumtorosha. Watatumia mbinu gani na namna gani ya kumtorosha. Alikuwa akifuatilia. Mike, nyie msijaribu kufanya hivyo. Kama ni kutoka hapa, huo uwezo mimi ninao. Lakini hata nikitoka sitakuwa huru. Kitu ambacho nakuhakikishia hii kesi mahakamani ninaenda kushinda, sawa? Usiniulize nitashindaje shindaje, lakini nitashinda tu na kuwa huru, usijali wala nini. Oh, yalikuwa ni maneno ya Potifa baada ya kuambiwa na Mike kwamba wana mpango wa kuja kumtorosha pale kituoni. Mike ilibidi aondoke na kumwachia Potifa mipango yote anayoisema. Ilipofika siku nyingine tena, kesi ya Potifa ilifunguliwa mahakamani na kuanza kusikilizwa. Siku ya kwanza, Potifa ilibidi arudishwe rumande kutokana na kesi kuahirishwa mpaka mwezi ujao. Potifa alianza kukaa gerezani akiwa kama mahabusu na huku akiwa anasubiria kesi yake mahakamani. Hatimaye mwezi ulikatika, siku nyingine kwenda mahakamani iliwadia. Kwa jinsi kesi ilivyokuwa inaendeshwa, ilionekana kama imesukwa na ikasukika. Kwanza, Potifa alikuwa analazimishwa kukubali vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hajafanya, haswa swala la yeye kuwaua wadogo zake mwenyewe. Lakini pia siku hiyo kesi iliahirishwa na ikaonekana kabisa Potifa anaenda kushindwa ile kesi. Na tarehe nyingine iliyotajwa ndio ilikuwepo siku ya hukumu kutolewa kwa Potifa. Basi alirudishwa mahabusu na huku akiwa anatafakari kama plani yake itafanya kazi. Siku hiyo iliyofuata Mike alikuja kumwona Potifa pale gerezani. Lakini kwa kazi moja tu Potifa alimpatia Mike. Mike, nadhani yule hakimu anayesimamia kesi yangu ushamuona na ushamfahamu. Naomba peleleza mpaka ujue nyumbani kwake, lakini pia ujue familia yake, Alafu niletee taarifa. Hakikisha unalifanya hilo au unafanya kazi hiyo ndani ya siku 2 tu. Na hayo yalikuwa ni maelezo ambayo Potifa alimpatia Mike mara tu baada ya kijana huyo kuja kumwona Potifa pale gerezani. Na kama alivyoagizwa Mike alianza kweli kupeleleza kumhusu yule hakimu. Na ndani ya siku 2 tu Mike alipata taarifa zote kumhusu yule hakimu. Mike aligundua hakimu yule anapoishi, lakini pia alibaini kwamba hakimu yule ana mtoto mmoja tu ambaye alikuwa anasoma katika moja ya shule za kitajiri mjini. Lakini kukaa alikuwa anakaa nyumbani kwao. Mike alipeleka taarifa kwa Potifa kuhusu kile kitu alichokipeleleza. Baada ya hapo Potifa alimpatia Mike mpango kazi na plani anayotumia. Mike, uzembe wowote usifanyike, la sivyo nafungwa kifungo cha maisha gerezani. Na hayo yalikuwa ni maneno ya msisitizo kutoka kwa Potifa. Na hiyo ni kuhusu mpango kazi ambao alikuwa wameuandaa na kumpatia rafiki yake huyo wa kuitwa Mike. Basi bwana, zilipita kama siku 3 hivi, na huku ikiwa imesalia siku moja kabla siku ya Potifa kupandishwa mahakamani na kwenda kuhukumiwa au kwenda kusikiliza hukumu yake kutoka. Muda huo ikiwa ni majira saa 6 za usiku, na huku wafungwa wote wakiwa wamelala na askari wakiwa wameanza kusinzia, Potifa aliamka kimya kimya. Mlango ulikuwa umeachwa wazi kwa dakika kadhaa, na inaonekana dhahiri kwamba Potifa tayari alikuwa amekula njama na baadhi ya askari magereza maeneo yale. Basi bwana, alifanikiwa kweli kutoka mpaka nje ya geti kabisa pasipo hata kukamatwa na askari yoyote. Na sijui ni pesa kiasi gani askari magereza walikuwa wamepewa, lakini kwa usiku ule ule walizuga kama hawakumuona Potifa alivyokuwa anatoroka. Baada ya Potifa kutoka mpaka nje, aliona kuna gari imepaki pembeni. Alikuwa ni Mike akiwa anamsubiria Potifa. Basi bwana, Potifa alizama ndani ya gari na safari yao ilienda kuishia katika moja ya jumba kubwa ambalo lilikuwa lina geti la maana. Potifa akiwa kafunika uso wake alienda kugonga geti hilo, lakini kwa mazingira yale ilionekana mlinzi kalala usingizi mzito, na kama sivyo usingizi basi aliogopa kufungwa mlango. Maana Potifa aligonga zaidi ya dakika 3, lakini mlango haukufunguliwa. Potifa aliamuru kuruka geti na kuzama ndani. Baada ya kuchungulia katika banda la mlinzi, aligundua mlinzi kalala usingizi mzito na huku akiwa na koroma haswa. Na ndipo kimya kimya alienda mpaka katika mlango wa jengo hilo Potifa, ambalo lilikuwa limejengwa kifahari. Potifa alibonyeza kengele ambayo ilikuwa ipo pale mlangoni. Ni mdada wa kazi pekee ambaye alifanikiwa kusikia kengele ile, na hiyo ni kutokana na akili zake ndogo. Sasa ikiwa ni usiku majira saa 7, dada yule wa kazi aliamka kwenda kufungua mlango, na huku mawazo yake akiamini kwamba huenda ni mlinzi wa pale getini. Maana dada huyu wa kazi pamoja na mlinzi wa pale getini walikuwa na mahusiano ya siri ya kimapenzi, na muda wao wa kufanya yao au kuzagamuana ilikuwa ni usiku wa manane, ikiwa mabosi zao wakiwa wamelala.
Yaani huyo mpuzi mbona hakuniambia kama leo tunafanya? Anakuja tu kupiga kengele, yaani ananisumbua sumbua. Hasa bosi akisikia atajibu nini?
Na hayo yalikuwa ni maneno ya yule dada wa kazi aliyekuwa anajiongelesha chini chini tu, akiwa anaelekea kufungua mlango na huku akiwa na wingi la usingizi. Ulifunguliwa mlango. Dada yule wa kazi alitamaki kuona mtu amevaa kinyago mbele yake, na tena akiwa na bastola mkononi. Nisikilize wewe, Ukipiga kelele na kumwaga ubongo wako wote chini. Nipeleke kwenye chumba alichokuwa analala mtoto wa bosi wako. Nipeleke, fanya haraka. Na hayo yalikuwa ni maneno ambayo alifanya dada yule wa kazi aongoze mpaka katika chumba cha mtoto wa bosi. Kutokana na kwamba alikuwa ni mtoto mdogo sana, miaka 9, chumba cha mtoto kilikuwa hakifungwi, lakini kama mtoto alikuwa na shida yoyote, iwe rahisi kutoka atoke nje. Kwa hiyo kile chumba kilikuwa hakifungwi, hakifungwi kivyovyote kwa ndani, iwe rahisi kwa mtoto kutoka nje na kurudi chumbani kwake. Potifa na yule dada wa kazi walizama mpaka katika chumba cha mtoto yule wa bosi, ambaye alikuwa ni binti mdogo sana, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa kama darasa la 4 hivi. Kazi ya Potifa siku hiyo ilikuwa ni nyepesi tofauti na alivyofikiria. Maana alikuwa kafikiria kuwaweka chini ya ulinzi familia nzima. Lakini bahati nzuri wala hawakushtuka zaidi ya mdada wa kazi. Potifa alimfunga mdomo yule dada wa kazi na kumfunga kamba. Baada ya hapo Potifa aliacha ujumbe na namba za simu mezani, na kisha alimchukua mtoto na kuondoka naye. Tukio lilifanyika na kumlinzi akiwa amekoroma tu, na wala hakuona tukio zima likiwa linaendelea. Mike, hakikisha hakuna anayekuona na huyu mtoto. Kamfiche mpaka pale nitakapoachiwa huru. Na hukumu ikisomwa na mimi kufungwa, basi huyo mtoto uwa, maliza kabisa. Oh, Potifa akiwa serious alitoa maagizo hayo. Japokuwa Mike alikuwa ni mwoga mno linapokuja suala la mauaji, lakini aliitikia tu vivyo hivyo kuashiria kwamba amekubaliana na hilo. Usiku ule ule Potifa kama alipotoroka ndivyo alivyorudi tena gerezani. Yaani hakuna hata aliyeshtukia mchezo. Baada ya kuzama alikokuwa anatakiwa kulala, Potifa alilala kwa kutulia. Masaa yalizidi kusogea na hatimaye ilifika asubuhi upande wa nyumbani kwa hakimu. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zingine. Maanake hakimu na mkewe walipoamka hawakuona kashikashi zozote za mdada wa kazi kufanya usafi mule ndani kama ilivyokuwa kawaida ya siku zote. Mke wa hakimu ilibidi aelekee chumbani kwa dada wa kazi, lakini kule chumbani wala hakuwepo. Basi bwana akawa ameelekea katika chumba cha mtoto wao kipenzi ili amwamshe mtoto kwa ajili ya kujiandaa kuelekea shuleni. Kelele za mke wa hakimu zilisikika, na hiyo ni mara baada ya kukuta dada wa kazi akiwa amefungwa mdomo pamoja na mikono akiwa kwenye chumba cha mtoto wao. Baada ya kumfungua binti yule, alisimulia kila kitu kilichotokea. Hakimu yule alipoangalia mezani, aliona kuna karatasi imeandikwa, kama unataka mtoto wako arudishwe akiwa hai, basi hukumu ya kesi ya leo lazima kijana Potifa ashinde na achiwe huru, la sivyo unampoteza binti yako. Maelezo kwenye karatasi yalikuwa yameandikwa hivyo. Alafu pale pale kwa chini zilikuwepo namba za simu. Kwa muda ule hakimu yule alijaribu kupiga wala hazikupatikana. Oh, alipanda na wazimu. Hakimu na mke wake, yani naweza nikasema kwamba choo kigumu kilikuwa kikiwalengalenga. Yani kilikuwa kikigonga nguo zao za ndani kwa pressure, kwa mawazo. Manake yule ndo alikuwa mtoto wao wa pekee, na isitoshe wawili hao walikuwa hawana uwezo tena wa kupata mtoto mwingine.
Baba Nancy, tupige basi simu polisi. Mwanangu mimi sikubali na tena sikubali Baba Nancy.
Mke wa hakimu, kilio kilikuwa kimeanza kusikika. Muda wote huo dada wa kazi hakuwepo. Alikuwa ametumwa akamwite mlinzi ili aje hapo. Baada ya mlinzi wa kazi kuitwa na kutoa maelezo ambayo hayana mashiko, hayana kichwa wala miguu, hakimu aliunganisha matukio kwamba huenda mlinzi huyo na dada wa kazi wanahusika. Haiwezekani. Inakuwaje majambazi waje humu ndani na wamteke mtoto wetu? Sisi tusisikie chochote. Alafu eti mlinzi useme hukuona jambo lolote. Kwa hiyo hao watu walipita hewani ama? Oh, haiwezekani hili jambo. Hakimu alikuwa amecharuka isivyo kawaida. Alikuwa haelewi aende kuripoti kituo gani au afanye maamuzi gani. Muda nao ulikuwa unazidi kwenda na ilitakiwa saa 3 awe yupo mahakamani kuendesha kesi. Hakimu akiwa anataka kupiga simu polisi ili kuripoti kutekwa kwa binti yake, mara simu yake iliita, na huku ile namba imeandikwa katika karatasi ikiwa ndo inapiga na kuonekana kwenye kioo cha simu.
Sikiliza, ukifanya ujanja ujanja wowote au kupeleka hili swala kituoni, basi hesabu huna mtoto. Hili swala liishe kimya kimya. Pindisha kesi, mtoto wako arudi akiwa salama.
Yani unasema kwamba
pindisha kesi, mtoto wako arudi akiwa salama.
Baada ya hakimu yule kupokea simu hiyo na maneno ya vitisho ambavyo vilisikika na sauti iliyokuwa inakuja masikioni kwake ilikuwa ni nzito kiasi.
Baba Nancy, kesi ngapi umewahi kupindisha hukumu baba? Sembuse hii inayomhusu mtoto wetu kipenzi jamani. Please baba. Baba Nancy, usije ukafanya uzembe wowote. Mtoto wetu akapoteza maisha baba.
Hakimu alikuwa anakuna kichwa, japokuwa alikuwa amenyoa upara, lakini aliona kama nywele zinamwasha. Akiwa haelewi kipi ni kipi, jambo gani ni gani, aliondoka pale nyumbani kwake kwa jazba akiwa anaelekea mahakamani. Hakimu alikuwa na hasira, yani hata waliomuongelesha na kumsalimia pale ofisini asubuhi waliishia kuaga matusi tu. Bwana kiongozi, shikamoo.
Kiongozi, za asubuhi.
Mbwa kasoro mkia wewe.
Kiongozi wewe.
Wewe bwana makalio ya shangazi yako bwana, niache mimi. Yaani ilikuwepo ni matusi, matusi kwenda mbele. Muda wa kesi nao kusikilizwa kwa mara ya mwisho ulikuwa umefika na kusomewa hukumu ulikuwa umefika. Wambea walikuwa wamehudhuria kujionea jinsi gani Potifa anavyofungwa kifungo cha maisha gerezani, na kila mtu aliamini Potifa na makosa ambayo anastahili kwenda kunyia debe. Na hiyo ndio ilikuwepo inamuia kabisa ugumu wa hakimu yule kubadilisha kesi na kuipindua. Basi bwana, kesi ilisikilizwa na Potifa alipoulizwa alisema hana cha kujitetea zaidi ya kusema hakufanya hayo matukio. Sasa nyundo ilikuwa imesalia kwa hakimu kwa ajili ya kumaliza mambo, na muda huo hakimu kichwani mafaili yalikuwa yanapishana tu, na huku sauti za kila rangi akiwa anazisikia. Kuna akili ilikuwa inamwambia kwamba wanakutisha tu, hawawezi kumua binti yako, na kuna nyingine ilikuwa inamwambia kwamba ukifanya mchezo umepoteza mtoto. Yaani hakimu tumbo lilikuwa linaunguruma kama hajala wiki nzima. Alikuwa na stress, alikuwa na mawazo. Hakimu alikuwa anapumua mara mbili mbili, yaani nikisema kwamba alikuwa anatoa hewa chafu. Mpaka wale wasaidizi wake wa pembeni manukato yao waliokuwa wamejipulizia huko majumbani kwao yalikuwa hayasikiki tena. Harufu za kupumua hewa nzito ndizo zilitawala pale katika chumba kile. Hakimu ndipo akawa amejikoolesha na huko akiwa anafungua mafaili yake kuanza kusoma ile hukumu, na macho yote alikuwa amemkazia Potifa, na huku akiwa anamwangalia kwa hasira vibaya mno. Ni kwamba Kesi hii ndugu Potifa amepatikana na nanili hii nani hakimu alianza kusoma hukumu ambayo alikuwa kashaandika. Alikuwa anatetemeka isiyo kawaida. Kigugumizi kilimjaa mdomoni mwake, yaani alikwisha kuandika tayari hukumu. Hivyo basi kwake ilikuwa ni kusoma tu. Kwa namna alivyokuwa anaanza kusoma ni wazi kwamba alikuwa anataka kumpimia Potifa miaka ya kutosha gerezani. Lakini kila alipokumbuka kwamba ana mtoto mmoja tu na hana uwezo wa kumpata mwingine, kigugumizi kilimshika. Kwa ushahidi wa pande zote mbili, mtuhumiwa amethibitika hana hatia yoyote na anaachiwa huru kuanzia leo. Hakimu akiwa kama kavuta bange aliongea kwa kifupi. Baada ya hapo aligonga meza na kunyanyuka, na huku mapigo yakiwa yanaenda kasi, kila mtu alikuwa anashangaa maamuzi ya hakimu. Wasaidizi wake ilibidi wamfuate ofisini kwenda kumuuliza kapatwa na shida gani. Kitu alichowajibu ni kwamba yeye ndo kaamua, ameamua hivyo, na anayetaka atake na asiyetaka sitaki vile vile, lakini pia anayetaka akate rufaa. Alisema hivyo baada ya kuona macho yamekuwa mengi pale ofisini, na huku kila mtu akiwa anamnyoshea kidole kwa yale maamuzi. Hakimu yule aliamua kurudi nyumbani. Kufika nyumbani kwake, alikuta pale nyumbani kwake anasubiriwa na watu kama watatu. Wawili walikuwa ni maaskari, alafu mwingine alikuwa ni Mr. Puka, baba yao mkubwa na kina Felita.
Mr. Zayuni, mambo gani tena yale? Ile kesi umehukumuje? Ingali kila kitu kilikuwa kinaonyesha. Isitoshe pesa zangu ulikula wewe na ukaahidi kwamba yule kijana tena kufia gerezani. Imekuwaje tena unamwachia mtu huru tena? Umehukumuje bwana Zayuni? Hapana bwana, sio hivyo bwana.
Mr. Puka alikuwa anauliza maswali mfululizo na huku akiwa na hasira, lakini hakimu aliishia kukaa kimya na kutoa misonyo tu. Aise, sipo sawa bwana, niacheni basi kidogo. Alafu bwana Puka, wewe cha kulalamika kipi? Wewe ulilipa rushwa. Si ulinipa rushwa wewe. Kwa hiyo rushwa yako haijafanya kazi na haki imetendeka. Kipi cha kulalamika sasa? Kama ni pesa yako nitakurudishia bwana wewe. We vipi bwana wewe? Rushwa umenipa, haki imefanyika. Sasa kipi hapa cha kuharibika? Alo, nitakupa pesa zako bwana. Hakimu yule alionekana kuwa na hasira mno. Habari ya mtoto wake kupotea aliiweka siri, maanake alihisi akianza kuropoka na kuwashirikisha askari, basi ndo hivyo, mtoto wake anaweza kupotea moja kwa moja. Mr. Puka na wale askari waliondoka, na huku akiwa amejiapiza kabisa kumtafuta kijana Potifa na kumfanyia undava wenyewe kama wenyewe. Kama ni kumuua basi wammalize kabisa, apotee katika uso wa dunia. Mr. Puka alikuwa hataki kumuona Potifa. Alikuwa hatamani kabisa kukutana naye uraiani kwa sababu alikuwa anajua madhambi aliyoyafanya. Kwanza, mali alizokuwa nazo zilikuwa ni haki ya Potifa, lakini huyu Mr. Puka alikuwa ameziuza zote. Lakini jambo la pili, wadogo zake na Potifa alikuwa amewauza pasipo huruma kwa tajiri Deo ambaye naye mwenyewe haeleweki, sijui wapi aliwapeleka. Lakini jambo la tatu, alikuwa na hatia kummalizia mama Potifa. Yaani hayo yote ndo yaliyokuwa anamfanya bwana huyo awe na muhao kila muda, akimwaza Potifa kwamba atakuja kulipiza kisasi. Basi bwana Potifa rasmi alikuwa amekwisha kuachiwa huru. Kwanza aliacha kuigiza kama kichaa tena, maana alikuwa kasomewa hukumu ya kwamba hana hatia. Hakimu naye alikwisha kurudishiwa mtoto wake.
Lakini alikuwa amepewa onyo kwamba akiropoka popote pale mtoto wake atapigwa risasi mchana kweupe. Oh, siku zilizidi kusogea, na huku Afande Muro pamoja na wenzake wakiwa bado wanamlia target kijana Potifa. Yaani walikuwa wanataka wahakikishe kijana yule anaenda jela hata kwa makosa kusingiziwa. Siku moja ilikuwa ni weekend tulivu, na alikuwa ni majira ya jioni, Potifa akiwa na Maiki, wakiwa marafiki hawa wanatembea mitaani. Mara ghafla Potifa alihisi kama kuna watu wanawafuatilia kwa nyuma. Oh, Maiki, Maiki, wewe inabidi upite njia tofauti na uelekee maskani. Naona kuna kiwingu kiko nyuma. Nenda nyumbani moja kwa moja, sawa? Pita njia tofauti. Haina noma kaka, haina noma. Na hiyo ilikuwa ni kauli ya Potifa baada ya kuhisi kwamba anafuatiliwa. Na kweli Mike alichepuka na kupita njia yake. Potifa yeye alizidi kusonga mbele, awamu hii akiwa anaelekea sehemu zilizojificha zaidi. Baada ya wale wauni ambao walikuwa wanamfuatilia kuona Potifa kafika sehemu ambayo ni rahisi wa kumkamata haraka haraka, eti walimvamia na kumweka chini ya ulinzi. Potifa wala hakuleta ubishi wowote, alikubali kukamatwa. Na lengo la Potifa alikuwa anataka kujua ni mtu gani aliyewatuma wale vijana na dhumuni lipi mpaka waje kumkamata. Basi bwana Potifa alifungwa miguu pamoja na mikono. Baada ya hapo aliwekwa katika mfuko na kubebwa juu juu kama mzigo. Alienda kupakizwa kwenye gari ambayo ilikuwa imepaki barabarani. Baada ya hapo safari ya kupelekwa kusikojulikana ilianza. Safari ilienda kuishia kwenye moja ya nyumba ambazo zilikuwa ni nyumba za kawaida tu. Ilikuwa ishafika majira saa 2 za usiku. Basi hapo Potifa alifunguliwa na kutolewa katika ule mfuko. Hazikupita dakika hata mbili, kundi la watu liliingia mule ndani, na huko likiwa linaongozwa na Mr. Puka ambaye ndiye baba yake mkubwa wa kambo, au baba yake mkubwa na wadogo zake wale mapacha. Lakini pia alikuwepo Afande Muro na maafande wenzake kama watatu walikuwepo pale. Sasa Potifa baada ya kuwaona wabaya wake wote wako mbele ya macho yake, kwanza alicheka kimoyomoyo.
Potifa, nadhani leo inaweza ikawa siku yako ya mwisho kuishi. Kwa nini uliwaua Felita na Melita?
Mr. Puka muda huo akiwa amemkazia Potifa macho, eti alimuuliza, na muda huo kwa dharau kabisa Potifa alikuwa kafunguliwa kamba. Kwanza baada ya Potifa kuulizwa ile swali alicheka kwa dharau. Mzee, wewe ndio inatakiwa uniambie uliwapeleka wapi wadogo zangu? Potifa naye aliuliza. Na hapo Mr. Puka alirusha kofi zito na kumwasha nalo Potifa. Kwanza Potifa alitazama pale ndani, aligundua kuna watu kama 9. Alafu alipopiga macho mlangoni, aliona kuna kitasa, alafu funguo zinaning'inia katika mlango. Potifa akiwa amekaa pale pale chini, alitoka spidi mpaka kwenye mlango. Alifunga mlango na kuchomoa zile funguo, na kisha alitia mfukoni mwake. Lo, yani Potifa bwana, mimi nilizani kwamba alikuwa anatoroka na kukimbia, kumbe ndo anaenda kufunga mlango na kuwarudia mbwawa. Ingelikuwa mimi na wewe msikilizaji, sijui ingekuwaje. Wewe sema ukweli, ungechomoa funguo kama alivyofanya huyu bwana, au ndo kwanza ungefungua kwa haraka yule ungechomoka bwana. Alipomaliza kutia zile funguo mfukoni kwake, alizungumza na kujongea. Sasa ile siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu, nadhani imefika. Alhamdulillah. Potifa akiwa anapiga makofi na kuendelea kujiongea walipokuwa wale kina Mr. Puka.
Muda huo Mr. Puka alianza kutazamana na wale maafande pamoja na vijana wake, na huku akiwa haelewi lengo la Potifa kufunga mlango lilikuwa ni nini. Ase msikilizaji, wewe hukuwepo, lakini malaika walikuwepo. Kitu ambacho Potifa aliwafanya watu wale ndani ilikuwa ni balaa zito. Yaani Potifa alitembeza kichapo cha maana ndani ya dakika 3 tu, na kila mtu alikuwa kajilaza chini anagaragara kwa kipigo. Na kisha Potifa alichomoa mkanda wa kiunoni kwake na kisha kuanza kuwatwanga nao. Kipigo kilizidi ase, na hatimaye harufu pale ndani zilianza kusikika, ikiwa ni dalili ya watu kuachia haja kubwa. Yaani ilikuwa sio kawaida na ilikuwa sio kipigo cha namna kama ile. Mr. Puka kipigo kilipozidi alijikuta anaropoka kila kitu, mpaka bei aliyowauza kina Felita na Melita. Ehe, hebu nakuomba niambie, baada ya kuwauza uliwapeleka wapi? Na muda huu wapo hai au wamekufa? Uniambie kabisa.
Kwa kweli hapo sijui, labda ukamuulize Mr. Deo, maana yeye ndo aliwachukua.
Mr. Puka alikuwa kakamatika vilivyo, yani badala ya Potifa kucheza kipigo kama walivyomleta pale na kumwahidi kwamba yeye ndio huenda siku yake ya mwisho atakuwa anakufa, lakini wao walipigwa vipigo, waligongwa kwelikweli, yani walishenyentwa vibaya mno. Afande Muro na wenzake yani walijikuta ni wadogo vibaya mno, kama sio afande vile waliopitia mafunzo. Suruali zao muda huo zilikuwa zimeloa kwa mikojo. Oh, walitoa haja ndogo, wengine haja kubwa. Ilikuwa ni fedheha kabisa. Jobe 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 jobe. Baada ya Potifa kuhakikisha watu wametepeta, alifungua mlango na kuondoka zake. Hakika watu walikuwa hoi bin tabani, yani simu za kuomba msaada zilipigwa huku na kule, na wengine wakiwa wamekwisha kuzimia. Afande Muro na wenzake walishindwa hata kupeleka swala lile ofisini, kwa sababu yale yalikuwa ni masuala yao binafsi na tena kihalifu. Potifa alirudi mafichoni kwake, na huku akiwa na moyo mweupe, yani dozi ambayo alikuwa ameitoa kwa wale majamaa ilikuwa inampa amani ya moyo. Basi bwana, ilipita wiki moja, na huku Afande Muro na wenzake wakiwa hawana hamu na Potifa. Kila walipoahidi kumtafuta kijana huyo ili walipe kisasi, walipokumbuka kile kipigo walibaki wakiweweseka, hawana namna tena kumtafuta. Lakini pia Mr. Puka naye alikuwa anajiandaa kumkabili Potifa kivingine, eti na kumfanyia kitu kibaya zaidi ya kile ambacho alikifeligi zamani cha kumwangamiza gerezani. Mr. Puka baada ya kuuza nyumba kina Potifa na mali zingine na kuhamia na familia yake yote huko nchini South Africa, waliona mambo hayaendi vizuri, na hapo ndipo walipoamua kurudi tena na kuendelea kuishi nchini. Na nyumba ambayo wao walikuwa wanaishi ilikuwa ni nyumba ile ile ambayo Sofia alikuwa mdada wa kazi na bosi zake wakauawa. Lakini pia ilikuwa ndo nyumba ile ile ambayo Potifa alikuwa anaishi yeye na wazazi wake. Ilikuwa pia ni nyumba ile ile ambayo Mr. Puka pamoja na familia yake waliiuza kwa familia iliyouawa na watu wasiojulikana. Hivyo basi haieleweki Mr. Puka alifanyaje fanyaje mpaka kurudi tena na kuendelea kuishi katika ile nyumba ambayo aliiuza mwanzo. Na upande wa pili kwa Potifa, shauku yake kubwa ilikuwa ni kumpata huyo mtu aliyekuwa anaitwa Deo ili amuulize kuhusu wadogo zake walipo. Felita na Melita wako wapi? Siku hiyo Potifa akiwa anakata mitaa katika angaza angaza za hapa na pale, kuna sura mbili aliziona na alizikumbuka vizuri kabisa sura hizo.
Na mara ya mwisho kwa Potifa kuziona zile sura ilikuwa ni usiku wa siku ambayo kifo cha familia ambayo Sofia alikuwa anafanyia kazi iliuawa yote. Hawa wapuzi mbona kama ni wenyewe au nimewafananisha? Oh, lazima watakuwa wenyewe. Potifa akiwa amewakodolea macho wale majamaa, na huku akiwa anajiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu. Oh, Potifa aliwaona wale majamaa wanaingia kwenye moja ya klabu pale mjini, lakini akiwa anataka kuwafuatilia na kuingia mule ndani, aliona kuna gari la kifahari ikiwa inafika maeneo yale. Potifa alishangaa kuiona sura ya tajiri Deo, na tena alikuwa kambatana na moja ya kiongozi mkubwa tu wa serikali, na huku walinzi kama wawili wakiwa nyuma. Potifa alianza kujiuliza maswali mengi sana ambayo mengine yalikuwa hayana hata majibu. Basi bwana, alifanya maarifa na alifanikiwa kuingia mule ndani, na huku akiwa anapiga jicho la pembeni, wahudumu walikuja kumtoa Potifa pale alipokuwa amekaa. Pamoja na kwamba Potifa alidai kwamba ana pesa, lakini aliambiwa kwamba aondoke kwa sababu ile pabu ambayo wanaruhusiwa ni watu maalumu kabisa kuingia. Hawaruhusiwi kuingia watu wa hovyo. Potifa alishangaa kuona wale majamaa ambao walikuwa wanawatilia mashaka wamekana wale vigogo ambao wameingia mule ndani kwa muda mfupi uliopita. Walionekana kuna mipango alikuwa anaipanga na kuisuka. Na kwa kuwa Potifa alikuwa kaambiwa aondoke, na kweli aliondoka pasipo kuleta purukushani zozote zile. Potifa akiwa anatoka, akiwa kafika umbali kadhaa, kwa nyuma aliona kuna gari inafika pale pabu. Ile gari ilikuwa sio ngeni machoni pa Potifa. Kwanza kabisa Potifa alishangaa kuliona lile gari mazingira yale. Sasa akiwa anajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu, mara Potifa alimuona rafiki yake Mike akishuka kwenye gari na kuingia ndani ya ile pabu. Potifa aliamini Mike kama kaenda kunywa unywaji basi naye mwenyewe atatimuliwa kama alivyotimuliwa yeye. Lakini Potifa alikaa pale kama dakika 10 wala kumwona rafiki yake Mike akiwa anatoka. Ina maana Mike naye mwenyewe ni mtu maalum au mbona yeye hajafukuzwa? Au mimi nina sura mbaya sana? Alijiuliza maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu. Kijana Potifa aliamua kuondoka, na huku akiwa hana hata wasiwasi na Mike. Oh, sijui kitu gani kinachoendelea. Mambo yanazidi kuwa pambe, msikilizaji. Je, ni kweli Mike alikuwa ameenda kupiga unywaji au naye ana ajenda zake na wale watu waliokuwa wamefika pale? Manake wote waliofika pale walikuwa ni watu wabaya kwa Potifa. Na huyu Mike ameingia, ana ajenda gani? Tukutane sehemu ya 5 na pengine ndo huende ikawa sehemu ya mwisho. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, na hii simulizi inaitwa Potifa, Kichaa Mwenye Siri Nzito. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Fidelis Pianisti. Namba zake za simu ni 06 25 38 09 14. Yaani 0625 38 09 14. Msikilizaji, usiache kusubscribe hii channel, kulike, kucomment na kushare. Bonyeza alama kengele baada tu ya kusubscribe ili kila napotoa kazi zikufikie moja kwa moja. Asante, tukutane sehemu ya 5 ya Potifa, Kichaa Mwenye Siri Nzito. Bye bye.